ASIMWE.
Changamka.
ASIMWE. ASIMWE.
Eh.
ASIMWE.
Abe.
Njoo.
Mke wangu.
Nadhani ndio umeniletea talaka yangu.
Hapana mke wangu. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nimekuja kwa lengo la kutamani tuyamalize, tuelekee nyumbani. Nyumba imekumisi, nyumba imepoa, tumekumisi. Lakini zaidi nimekuja na habari nyingine ya furaha zaidi. Ninajua ulikuwa unanipenda sana, bali ulitoa ile mimba kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunaishi wakati ule. Ila nikuondoe shaka, muda sio mrefu tumeitwa kazini, tutaelekea kazini. Hivyo nimekuja hapa ili nikuombe turudi nyumbani tukajiandae na safari ya kuelekea Dar es Salaam nyumbani kwetu.
Siwezi kwenda. Nataka talaka yangu. Basi. Msimamo wangu uko pale pale.
Shemeji bwana. Yaani rafiki yangu umetoa mimba yake, lakini yeye amelizia, amesamehe kila kitu. Ni kwa sababu tu tulihisi kabisa kweli hii hali ya maisha kuwa magumu, lakini sasa hivi tumerudishwa kazini. Sisi mwezi ujao tunaweza kuanza kazi. Kwa hiyo ameona akushirikishe mwenzake, muombane samaha yaishe. Tena unazungumzia masuala ya talaka, shemeji, kweli? Mbona umemfanyia kosa kubwa na amekusamehe wewe hili? Kweli shemeji, kweli? Ah, tasiamini kweli. Ah, si.
ASIMWE shoga yangu. Mpaka shemeji ameamua kukufuata hapa. Basi kweli anakupenda. Rudi kwa shemeji.
Kiukweli mimi nimeshafanya maamuzi yangu. Na siwezi kubadilisha kabisa. Siwezi.
Okay. Sawa. Ninaomba niheshimu maamuzi yako.
Kabisa.
Ninaomba niheshimu maamuzi yako. Ila nikuombe tena kwa kukufungia mikono, baada ya kukushika masikio hivi, nikuombe, ni ombi langu hili moja tu. Naomba tuende nyumbani kwenu nikakukabidhi kwa wazazi wako.
Kwa hiyo unakubaliana na kuachana na shemeji?
Yes, kwa sababu moja. Wakati nilipokuchukua nyumbani kwenu ulikuwa unapendeza, ulikuwa unavutia. Ninaomba nikakukabidhi ili lolote litakalokukuta baadaye, liwe jema ama liwe baya, visiwe tena chini ya mikono yangu, kwa sababu pia moyo wangu bado unakupenda, unataka uwe sehemu salama. Please, ninaomba hilo niahidi. Nikupeleke nyumbani kwenu nikakupe talaka mbele ya wazazi wako. Nikuache pale kwenye mikono salama.
Sawa. Haina shida. Tutaenda.
Okay, sawa.
Haikuwa rahisi mimi nawe kupata mwana, muepuke ibilisi.
Tunaomba tukuache dada. Wazee wangu, hiyo ndo hali ambayo ipo kati yangu mimi na mwenzangu.
Tumeyasikia, tumeyapokea, lakini matatizo haya umeyakuza wewe hadi kuwa mengi kiasi hichi kwa muda mrefu inaonekana. We mama, huyu mtoto wa kike nilikupa nafasi kubwa ya kukaa naye na kumwelekeza kipi cha kufanya katika ndoa yake. Haya kutoa mimba yametokea wapi?
ASIMWE, nilikwambia nini? Nakuuliza wewe, nilikwambia nini? Kile nilichosema ndicho umeenda kukitekeleza. Nilichokuwa sikitaki ndicho umeenda kukitekeleza. Maana yake nini? Mwanangu, kwani unatutia aibu kiasi hiki? Ha? Kijiji chote hiki ni wewe tu. Ha? Ni maadili mazuri kiasi gani tumekulea nayo wewe? Naongea na wewe, usinivutie mdomo. Mjinga mmoja wewe. Ni aibu gani unayotutia hapa sisi? Angalia mpaka mkwe wako unamtia aibu.
Kwa nini mama, si nilishasema mimi sitaki au unaenda kukaa wewe?
We! Hey, ASIMWE, Kwa hiyo ne yombite ngatolwa na mlume wako. Tia.
Utaratibu tuliokulea sio uliokuwa nao sasa. Haya umejifunza wapi mambo mengine ya kijinga, ya kipumbavu, ya kishenzi, yasiyokuwa na maana? Mimi ninasema na wewe unasema, pumbavu wewe. Mama yako anasema, wewe unasema, isitoshi mbele ya mkweo. Wewe lipo unalitafuta kwangu, naona wewe. Lipo unalitafuta kwangu wewe.
Una rafiki mzuri. Naamini Mary kila siku anakushauri vyema. Naamini katika hilo. Lakini mwanangu huna adabu, sijui umejifunza wapi wewe.
Baba, sikiliza nikwambie. Mimi ndo baba yenu. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kwa binti yangu. Nachokisema ni kwamba huyu bado mkeo. Yote aliyafanya kibinadamu yanawezekana, japokuwa amemkosea sana Mwenyezi Mungu. Sasa basi, huyu ni mkeo na utaondoka na mkeo.
Siendi baba.
Eh?
Hivi majibu wewe unamjibu nani wewe? Eti unamjibu nani? Huyu ni nani kwako? Nyoko.
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Haya ninayoyasema sasa unatakiwa uyatekeleze. Yule ni mumeo.
Junior, sikiliza nikwambie. Huyu ni rafiki yangu. Sawa, huyu mimi shemeji yangu. Lakini mpaka hapa tunavyoelekea kwamba huyu anazingua. Kwa sababu mimba ametoa. Na wewe umejishusha, umeamua umsamehe, lakini mwisho wa siku anaonesha hana hata dalili ya kufanyaje ya kulijutia hili jambo. Kwa cha kufanya, kwa sababu yeye anang'ang'ania talaka yake, mpe talaka yake tuondoke. Mpe talaka yake tuondoke, tunakaa tunafanya nini sasa?
Basi nimekusikia.
Basi.
Nimesikia. Yote mimi nimesikia. Mzee wangu, mama, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, ASIMWE sio mke wangu tena kwa talaka moja.
Ina maana haya ndio ulikuwa unayataka, si ndio? Unakuja kuachwa mbele yetu sisi, mimi na mama yako. Tutaona akili gani? Una akili gani mimi nakuuliza? Unaona?
Simwe mwanangu. Hiki ndio ulichokuwa unakitaka. Kutuaibisha sisi wazazi wako. Kweli? Ni
Ndio nilikuwa nataka.
mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Tuondoke tu.
Nenda uende.
Twende ndio.
Na uende.
Ibilisi, penzi tusijelitawanya, kani kuishi kwa dhiki, kwa samisi kulifanya. ASIMWE, ASIMWE.
Wewe unachoona umefanya kipo sahihi? Eh? Shemeji pale amekubali kabisa kukusamea udene na mke wake, lakini wewe unadai talaka yako.
Siko sawa. Mimi siko sawa mimi. Mimi siko sawa mimi. Naomba nipeleke kwa mama.
Sawa, sikia basi ASIMWE. Basi sawa. Sawa. Kwa mama nitakupeleka. Ila sio kwa sasa hivi. Unajua kabisa timbwili ambalo ulilifanya kule. Baba yako, mama yako na mume wako pia. Jinsi uko hapo panic. Eh?
Nataka nikamwambie ukweli. Nataka nikamwambie mama ukweli, nimeshindwa, nimechoka.
Ukweli?
Mary.
Kwani kuna ukweli upi ASIMWE? Eh?
Sitaki. Mary.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kuna ukweli gani?
Naomba sikiza Mary. Naomba nipeleke kwa mama. Nikamwambie kila kitu. Nimeshindwa kuvumilia. Siwezi kukaa nacho tena, siwezi. Siwezi.
ASIMWE. Kwani kuna ukweli wote ambao unaojua ambao unakutafuna peke yako unashindwa kuniambia mimi shoga yako? Eh? Kuna ukweli gani ASIMWE? Naomba uniambie.
Utaenda kujua. Utaenda kujua huko huko. Utaenda kujua mama.
Mama, kama tulivyoongea kwamba itabidi wewe ubaki hapa uendelee kuishi hapa kutokana pia na shughuli zako. Mgahawa wako upo karibu nafikiri na maeneo haya, kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kutoka hapa kuelekea pale. Hata siku umetoka umechelewa, wateja labda wamekuwa wengi, basi itakuwa ni rahisi na kwa usalama kwako. Hivyo mimi naomba nikuache hapo ukae hapa mama yetu, alafu sisi ache tuelekee mjini kwa ajili ya majukumu mengine ya kazi, na tutokuangusha kwa kweli katika hilo.
Sawa mwanangu, nashukuru. Mwende salama, mkaishi maisha salama, kila la heri nawaombea. Usikae ukasononeka ukawa unafikiria kuhusu mkeo, hapana. Mungu atakujalia utapata mke salama salimini. Ila na huyu rafiki yako ni zaidi ya rafiki.
Ndio mama,
Mkaishi maisha mazuri, muelewane. Basi inshallah kila la heri.
nakushukuru. Lakini pia rafiki yangu Mkumbi, usije ukasahau kunipa maneno ya hekima hapa ya mama ya siku moja moja, kwa sababu nitayamisi kweli kweli. Mama, sisi tunakuacha, tunaomba tuende.
Kila la heri.
Haya mama, inshallah. Ubaki salama.
ASIMWE, ASIMWE.
Wewe. Shauri yako.
Sasa shauri yangu ni nini?
Kwa hiyo unajua lakini.
Najua shauri yako.
Sawa.
Alafu mume wangu hizi ndevu hizi si nikupakae piko.
Naam.
Maana
Maana nini mke wangu? Raha ya ndevu hiyo nyeupe. Hii marangi rangi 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 hata ipendezi.
kwa sababu hizi ni original.
Kabisa. Hapo ndio mimi nakupendaga mke wangu. Ushauri lazima kidogo utoe.
Alafu safari tukivunja vikoba takununulia nani kofia ya kuswalia mume wangu.
Naam. Basi haina shida, ni kweli.
Haya, mmefuata nini? Nakuuliza umefuata nini? Haya, ondokeni.
Mke wangu. Mke wangu. Kuwa na subira. Huyu alitoka kwa vitimbi. Leo amerudi mnyonge kama kamwagiwa maji ya baridi. Tafadhali hebu msikilize mama watoto, msikilize mwanao.
Ana lipi jipya mume wangu atakalotuambia siku ile mpaka ukaanza kuniambia, mke wangu wewe ndio umemsababishia? Kwetu hatuna hizo. Labda kwenu huko Kigoma, lakini kwetu sisi hamna hizo. Waondoke.
Sasa sikiliza nikwambie mke wangu. Sisi kwetu kule Kigoma, wazee wetu walitupa mithali, wanasema mtoto akinyia mkono huwezi kuukata, utauosha tu, hata kama utakuwa ni mkono wa kulia chakula. Msikilize binti yetu, ni damu yetu, utaipeleka wapi?
Hivi mume wangu ana lipi jipya la kumsikiliza? Lipi jipya ambalo amekuja nalo mimi mpaka nianze kuwasikiliza? Eti wewe mwana Isaya una lipi jipya?
Mama, msikilize ASIMWE. Maana toka ile siku ambayo tulitoka hapa, ASIMWE alikuwa anang'ang'ania sana kurudi. Nikamwambia kwa kuwa mama na baba walikuwa na hasira, tusirudi kwa siku ile. Ndio maana nimeamua kumleta leo. Naomba msikilize ASIMWE mama.
Haya, unasemaje? Mdomo kama chuchunge wewe. Ulivyonizalilisha siku ile, hauna kipi cha kukiongea leo.
Wazazi wangu, kwanza kabisa nilikuwa naomba mnisamehe. Mimi hapa nilikuwa nimedai talaka kwa mume wangu kuficha tu aibu ambayo niloifanya.
Haya, hiyo aibu gani zaidi ya aibu uliotutia siku ile kwenye kikao? Yuko mumeo, yuko rafiki wa mumeo, yuko mkwe wako, mimi na babako tu, ukatutia aibu. Mama kaolewe wewe, sijui nini. Haya, leo unalipi jipya mwanangu?
Kiukweli mimi nilitoa mimba sio kwa ajili ya ugumu wa maisha, ila tu kwa sababu ile mimba ilikuwa sio ya mume wangu.
Ili kweli jipya. Hale. Hale kachilonje mia zizoza juwale kweli hiyo mia. Hale lonje.
Ile mimba ilikuwa Kweli haya mapya.